Wafanye hivyo. Umeelewa? Ndugu Chalamila, waambie viongozi uliowateua TAKUKURU waje wachunguze. Wachunguze.
Jina langu naitwa Gwanta Godwin, ni mkazi wa Buza hapa hospitali. Maamuzi walioyachukua ya kutuhamishia stendi huko, kwa kweli tunateseka. Wengine tunafanya biashara zetu mjini, tunaamka alfajiri sana, na tukiamka alfajiri sana nauli imeshapanda, ishakuwa ni gharama, inabidi upande mara mbili. Na vile vile watoto wanafunzi wananyanyasika kwa sababu hivyo tu magari yalivyokuwa yanakuja Buza kanisani, watoto walikuwa wananyanyasika. Sasa hivi watoto imeongezeka mara mbili. Na gharama zimekuwa ni kubwa. Watoto wanatozwa sasa nauli ya watu wazima. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba itusikilize, tunamuomba mkuu wa mkoa ututembelee, sababu hili swala limetukera sana. Wanawake wengine wajawazito wanahitaji kuja hospitali Buza, lakini inashindikana. Wanafikia kwa Makibonge, usafiri hamna, wanawake wanajifungulia stendi kule. Hali ni ngumu kwa sababu shule ziko huku, kituo cha afya kiko huku, yani kwa Makibonge ni tofauti kabisa. Kwa hiyo jambo limetuumiza sana. Tunaomba serikali yetu sikivu, tunakuomba Mama Samia tusikilize.
Tunamuhitaji mkuu wa mkoa kwa sababu viongozi wetu waliopo wameshindwa kututatulia kero hii. Sasa sisi hatuna pa kusemea, tunawaagiza waandishi wa habari watupelekee taarifa hizi. Mkuu wa mkoa popote ulipo, kama utatusikia, tunakuomba uje ufanye maamuzi.
Mariam Hussein Idi ni mkazi wa Buza kanisani, lakini tunaathirika sana, tunateseka sana kwa sababu tulikuwa siku za nyuma tulikuwa magari yanaishia Buza kanisani yanageuza, watoto wetu wanaenda shule vizuri tu. Sasa kwa mfano kama mimi nina wanachuo wawili, kila siku nilikuwa nalipa 6,000, sasa hivi nalipa 10,000. Gharama za maisha zimepanda sana. Kwa hiyo yani unakuta hata wagonjwa wanaishia kwa mama Kibonge, alafu mtu uchukue bajaji, na maana Tandika tulikuwa tunaenda kwa shilingi 500, sasa hivi tunaenda kwa shilingi 1,000, ambapo safari tulikuwa tunatembea kwa shilingi 1,000 tunaitembea kwa 2,000. Bado hapo mtu ujala ujanywa, watoto hawajaenda shule, wanapokwenda shule yani gharama zimeongezeka kwa sisi wenye wanafunzi wa vyuo ndo kabisa. Shilingi 6,000 haitoshi, nalipa shilingi 10,000. Ni kwa kipato gani tulichonacho? Kwa kweli tunahitaji watuhurumie, stendi angalau irudi kule, au wagawane magari mengine yawe kule na mengine yaende Buza, kwa sababu sasa hivi tunatumia bajaji shilingi 1,000 anaenda kufikisha pale pale mama Kibonge, alafu tena upande gari. Kama unaenda mjini unajikuta una 2,000 ndio unayoitumia. Kwa kweli tunateseka. Hao watoto ndio siseme sasa hivi hata kwenye daladala hawapandishi wengine, kwa sababu wanakuwa wanatafuta abiria na wenyewe kwa kunani hivyo hivyo, yani kwa kuungaunga wanarudi nyumbani kila siku. Unakuta mtoto anachelewa shule, magari hawachukui. Biletu sisi tunahitaji, tunaomba stendi irudi pale, irudi tulipokuwa, ambapo magari yanashuka, watu tuko wengi kule. Unaona, siku za nyuma kabla maendeleo hayajakuwepo tulikuwa tunaanzia kwa solar power, tunatembea na miguu. Sasa hivi tena imerudi vile vile, na ni maendeleo, ni lami tupu. Inakuwaje hiyo? Tuna watoto, tuna mahitaji, unaona.
Majina naitwa Anania Kabaine Moro, ni mwenyekiti wa shina namba 1, mtaa wa Amani, Buza kanisani. Kero letu mama mwenye nchi hii, rais wa nchi hii, ni mabasi ya Buza kanisani yanaishia kwa mama Kibonge zaidi ya kilomita 2. Kuna watoto wanakwenda shule, kuna watoto wanakwenda chuo, kuna wagonjwa. Buza kanisani kuna nyanja nyingi sana za kihuduma. Kwa mfano hospitali haifanyi kazi, wakina mama wanajifungulia njiani kufika pale kwenye eneo la hospitali. Kuna vituo vya polisi havifanyi kazi kutokana na kituo kuhamishwa kutoka Buza kanisani kwenda kwa Mama Kibonge. Ombi letu kubwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baba, tunaomba uje utanzue tatizo letu hili kwa sababu tumeshindwa, tunachoka. Kuna viongozi mbalimbali ambao wanashindwa kutuhudumia sisi kwa hili. Tunakuomba mkuu wa mkoa uje Buza kanisani, uje uangalie kero letu. Kwa kweli tunashindwa.
Tumepata adha kubwa sana kwa stendi kuhamishwa hapa, kupelekwa sehemu ambayo hata wakazi hakuna, hakuna watu kule, inapelekwa kule kwa ajili ya nini? Wafanyabiashara ndogo ndogo, wakina mama wanashindwa, nauli zimepanda shilingi 1000 mpaka Tandika. Wakati ule ilikuwa shilingi 500, lakini sasa hivi tunalipa shilingi 1000, kwa hiyo nakurudi shilingi 2000. Tunakuomba mkuu wa mkoa uje, Mama Samia Suluhu Hassan, tafadhali tunakuomba mama, hili liangalie kwa umakini. Tuambie kama ile stendi ndio stendi ya mwisho, tupate magari mbadala ya kutuleta huku Buza kanisani. Vituo vingi, kwa mfano Makumbusho yanaishia kwa Makibonge, Mnazi Mmoja yanaishia kwa Makibonge, Kawe inaishia kwa Makibonge, Gerezani inaishia kwa Makibonge. Huku Buza kanisani jamani, hakuna stendi, hakuna gari yoyote, tunapanda bajaji tunaumia sisi wakazi wa Buza kanisani. Kweli tunakuomba mkuu wa mkoa, njoo tatua tatizo hili, kwa sababu wananchi wa Buza kanisani tunaumia.
Ni Mohamed Mwimbe, ni mkazi wa Buza, na malalamiko makubwa kuhusu usafiri wa daladala. Kabla ya hapo kujengwa stesheni hiyo mpya wanayosema, lakini tulikuwa na stesheni yetu Buza kanisani ambao eneo la Savoy, magari yote yalikuwa yanaishia huko. Sasa basi tatizo linakuja kwamba baada ya kujengwa hii stesheni nyingine mpya, ambayo stesheni hiyo haikujengwa katika makazi ya watu, stesheni hiyo iko wao wametafuta uwazi, tuko pembezoni na watu wanakoishi. Sasa kitendo kibaya ambacho kinatuathiri sisi wakazi wa kule ni kwamba usafiri wa kwenda kule wameuondoa, badala yake stesheni ya Buza kanisani, Buza wanasema kule kwa Mama Kibonge, na kwa Mama Kibonge wanasema tu kwa Mama Kibonge, lakini kwa Mama Kibonge ukishapandisha mlima ndio kwa Mama Kibonge, lakini unakwenda mpaka katika left, keep left, unaenda kama unaelekea Mwanagati. Sasa mimi kwa kweli natoa malalamiko na wenzangu washatoa malalamiko kwamba tunataka ile ruti ya zamani irudi kama kawaida, ili watu wa Buza kanisani tuweze kufaidika. Na alafu cha kuangalia, kuna neno Buza kanisani, lakini sio watu wa Buza kanisani tu wanaopata huduma katika station ile. Buza kanisani ukienda nyuma unateremka bonde unapandisha, kuna watu wanakaa Kinyantila kule, station yao ni ile Buza kanisani. Hebu fikiria mtu atoke Kinyantila aje Buza kanisani achukue usafiri aende kwa Mama Kibonge wanakoita. Kwa kweli wanatuathiri. Na alafu hawa waliopanga hizi njia wameangalia maslahi yao tu, hakuna maslahi ya wananchi, hawaangalii maslahi ya wanyonge. Kwa hiyo salamu hizi au malalamiko haya, naomba mkuu wa mkoa Bwana Chalamila uyaangalie kwa hekima kubwa na kutufikiria ili usafiri wetu urudi. Ikiweza kurudisha kabla bila kuja huku sawa, ukiweza kuja kusikiliza malalamiko kwa wananchi uje ili usikilize uone wananchi tunavyoteseka. Alafu swala lingine kuhusu hiyo station, hiyo station kuna njia ya kwenda Mwanagati. Kwa hiyo waweke ruti na ruti ya Mwanagati ipo. Kwa hiyo magari ya Mwanagati ndio yaingie huko na yanaelekea Mwanagati, sio magari yanayotoka yanayokwenda Buza kanisani yaende huko kama anakwenda Mwanagati alafu yarudi tena yageuze ndio yaishi hapo. Hiyo tunanyanyaswa. Magari ya Buza kanisani yapite moja kwa moja Buza kanisani, wala yasiingie huko hiyo station mpya walioiweka.
Si kwamba tumekaa kimya, tunalifuatilia kwa nguvu zetu zote. Leo mimi nina siku ya 5 sijaenda kwenye utafutaji wa riziki wa kawaida kwa ajili ya kuipambania Buza ili iweze kupata usafiri. Sababu wanafunzi saizi wamekuwa wakiishi maisha magumu, lakini wagonjwa nao wamekuwa wakiishi maisha magumu. Rais wetu katuletea hospitali kubwa kabisa hiyo hapo, lakini leo gari haiwezi ikafika pale. Tuna mashule, tuna mabenki, tuna huduma zingine za kibiashara, zote hizo zinahitaji usafiri. Kwa hiyo niwaombe kwa kifupi, tuwe na subira. Baada ya ufuatiliaji tutaitana tena tupeane taarifa, lakini naamini hatutafikia hatua ya kuitana Bila kuona daladala inafanyaje, inapita. Viongozi walioko juu wenye mamlaka hii, Buza tunapata shida. Tunaamini kabisa kwa kauli zao, kwa maamuzi yao, wanaiweza wakairudisha Buza yetu yenye usafiri, yenye amani, yenye furaha. Kwa sababu hiyo najua hao wote ni wawakilishi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Na rais wetu kipenzi, dhamira yake kwa Watanzania ni kurahisisha maisha ya wananchi. Hiyo ndio imani yake kubwa, na sio kumuongezea mwananchi shida. Na ndio maana wakati wa kampeni kapita sehemu zote na Buza hii amefika. Kama kusingekuwa na hali ya wananchi kumkubali au kuwa na usafiri, asingeweza kufika. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuwe na imani na rais wetu. Bado ana dhamira nzuri, bado ana upendo na sisi, na naamini rais wetu ni msikivu, ni mtu mwenye kufuatilia jambo hili. Akilipata ufumbuzi utapatikana, kuliko kutumia nguvu, mabavu, huenda yanaweza akaleta madhara katika jamii yetu.
Wa Buza na ni mwenyeji sana hapa Buza tokea ianze stendi 2022 baada ya kubomoa mabanda hapa na tuambao tulipewa na serikali tujenge, wakasema serikali wanajenga majengo mazuri kwa ajili ya stendi hapa ili magari yaweze kuingia na sisi tufanye biashara hapa. Lakini toka 2022 mwezi wa 8 baada ya kubomoa majengo, serikali imetutelekeza, haijajenga mjengo aina yoyote tena wala maendeleo hatuyaoni. Matokeo yake na zaidi tulichokiona juzi juzi, tunanyang'anywa hii stendi na kupelekwa sehemu nyingine. Sasa tunaathirika wafanya biashara hapa, kwa sababu tulitegemea kwamba stendi kuwepo hapa biashara itafanyika na watu watakuja wengi, patachangamka mji wa Buza kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Lakini mpaka sasa hivi hatuelewi kile ambacho kinatembea serikali. Sasa tunaiomba serikali na tunamwomba rais aangalie sisi wananchi wa Buza ni kitongoji kikubwa sana. Hauwezi ukatoa stendi hapa ukaipeleka mbali ambako ni pembezoni mwa mji ambako hamna mji. Unaona, huku tunaathirika, watoto wetu wanaenda shuleni, wanaamka saa 8 za usiku kuchukua mabasi ya kwenda mjini. Unaona, shule nyingi za sekondari zimeweza kujengwa Keko na kuendelea huko. Sasa watoto wanatakiwa sasa hivi kwenda shule nyingi zina mikakati kwamba watoto wafaulu vizuri, natakiwa wawe shuleni saa 12, natakiwa wapo shuleni. Sasa je, mtoto ataanza kutembea hapa saa ngapi? Saa 8 usiku mpaka kufika kwa Mama Kibonge. Na kule kupata usafiri wa kurudi, wanarudi usiku. Kwa hiyo sisi Mama Samia tunataka kuomba ili swala livalie njuga. Wananchi wa Buza kwa kweli tumepata pigo kubwa sana kutoa stendi huku. Pigo.